Wakati tunapomtumainia Mungu hatutatingishwa na chochote. Chochote unachopitia, wacha Mungu akuwe mwamba wako, akuwe mahali mpako pa kujificha na akuwe mkombozi wako, maana kwa vita zilizo mbele yako utaweza kuzishinda ukifanya Mungu mwamba wako, maana mwamba ni stability, mwamba ni nguvu, ni foundation mzuri. Tukitegemea Mwenyezi Mungu tutaimba wimbo wa ushindi, hakuna jambo litatushinda. Na hudumu pale Umoja na kanisa linajulikana kama International Christian Prayer Center and Church or ICPC, na our foundation ni maombi. Karibuni sana, maana ukiingia pale tunasema lazima ujue kuomba, maana maombi ndio mwamba wa kila kitu. Na kwa yote niko na watoto, niko na familia na ninashukuru Mungu. Na katika hali ile nimekuwa na kikundi inaitwa Women Interceding for the Nations. Tumekuwa tukiombea taifa, tumekuwa na mikutano kama Ruiru Stadium, nilikuwa Mombasa Tononoka, nimekuwa Jacaranda Grounds, nimekuwa Nyeri, nimekuwa Nakuru, na tukiombea taifa, na nimeona Mungu ametenda. Na saa hii tunaelekea Mount Kenya kuomba sababu ya tena Mount Kenya, tunataka kuzunguka all counties. And then I'm a founding mother of Mama Care Foundation. Tunasaidia wale watoto hawajiwezi kwa nguo, chakula, kuwapelekea pads kama ni high school za wasichana. So tumekuwa tukifanya kazi na nimeona Mungu akiwa mwaminifu. Ni kweli katika maombi tumeona Mungu akitenda na akifanya miujiza. So wakati ule Mungu aliniita na nikawa watu wakawa nikiomba ninaona jambo linatendeka. Mimi sikuwa najua kama watu wametendewa. Watu wakawa wakinitafuta wanahitaji maombi, maombi. So nikawa na mzigo hata nikienda kwa njia, nilikuwa napatana na mtu ana struggle, amegojeka, ako na shida, simjui na sijaongea naye, lakini nikifika kwangu nitaenda kuombea huyo mtu. Nikiomba hata nilikuwa naambia Mungu, kumbuka mama niliona mahali fulani, mfungulie njia. Nikienda hata kwa soko nipate watu wako na shida na siwezi wasaidia, nilikuwa nasikia mzigo mkubwa wa kuomba, kama vile nimekuwa na mzigo wa taifa. Na ninaamini Mungu atatenda jambo.
Amen.
Kwa hivyo kile naweza himiza watu ni kwamba tukae kwa maombi sana. Maisha yakiwa magumu, tuende kwa maombi. Hata mkiona hali iko namna gani, tuende kwa maombi. Wamama nataka kuwainua. Sisi ndio tumekuwa na kilio, ni sisi tulibeba hawa watoto. Ningewasihi kulingana na vile tuko na vile tunaona hangaiko, tupotelee kwa maombi na Mungu atafungua milango.